Nchini wakiwemo wa kaunti ya Kitui na wale wenye ulemavu ambao wamenusurika dhuluma za kijinsia sasa wanatumia shughuli za kiuchumi kama njia ya kujijenga upya na kupambana na tatizo hilo. Katika kongamano lililoandaliwa jijini Nairobi na shirika moja lisilo la kiserikali, wanawake hawa wamesimulia namna walivyoshinda changamoto za ukatili wa kijinsia na kufikia kujitegemea kiuchumi.
Kutokana na kuongezeka kwa visa vya ukatili wa kijinsia katika maeneo mengi nchini Kenya, wanawake hao wameungana katika vikundi na kujihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi kama vile ushonaji wa kufuma, uzalishaji wa chakula na ususi.
So we work hand in hand in production so that our women can be able to get something on their pocket instead of relying to men.
Pesa taslimu zile zina circulate katika hizo vikundi tunaongelelea milioni karibu 10. Kwa hivyo tumeona wamama wamefanya kazi mzuri sana huko, na tuko na vikundi hata za walemavu tuko na.
Wanawake wenye ulemavu pia wamejitokeza kuchukua nafasi yao katika kupambana na ukatili wa kijinsia licha ya changamoto za ubaguzi wanazokumbana nazo katika jamii.
Kwa hivyo tulishikana pamoja zaidi ya miaka 8 iliyopita, tukafikiria ya kwamba mbona kila mtu asilete ujuzi wake ambao wako nao ndio aweze kujikimu kimaisha na kimfuko pia. Kwa hivyo tukakuja, nikaanza kikundi nikiwa mimi mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe niko na ulemavu na nilikuwa nimeona wamama wengi ama wasichana wengi ambao ni walemavu walikuwa wanaumia sana kwa sababu society yetu ama jamii yetu imezoea ya kwamba mtu akiwa na ulemavu yeye ni ombaomba.
Aidha, vikundi vya wanawake kutoka kaunti ya Kajiado vimefanikiwa kushinda vikwazo vya mila potovu na ukosefu wa elimu, hatua iliyowezesha kufikia uwekezaji wa kiuchumi.
Tukaona ya kwamba hii maziwa itatusaidia at least mama kushikilia msichana kwa zile needs ambaye ni ya wasichana ili aendelee kusoma. Even hata akidrop shule unaweza kumsaidia arudi, kwa sababu kuna kitu ya kumsaidia. Imetusaidia hata kujenga, kwa sababu hata wamama walikuwa wanajijengea manyumba. Zile manyata ni mama ndiye alikuwa anajijengea. Wewe ndio unaenda msituni unatoa vikingi zote unakuja kutengeneza ile manyata mpaka watu wanaingia hapo ndani. So wakati umepata pesa, tukajua ya kwamba tunaweza jinunulia mabati ambayo unaweza jipigilia kutengeneza nyumba ya kuweka hata matope chini na usinyeshewe, maana usiku wa manane ulikuwa unaamushwa, ikinyesha unaambia uende utengeneze, ufanye ukandike nyumba isiache kunyeshea mzee. Na kwa sababu wewe mama ujue, utaamuka tu ndio ili watu walale na uko kwa shida. Ukianguka, ukipatwa na shida ni wewe tu peke yako.
Wanawake hao sasa wanatoa wito kwa serikali kushirikiana na vikundi hivi katika juhudi za kupambana na ukatili wa kijinsia, huku pia wakihimiza wanawake wengine kujitokeza, kuzungumza na kusimama kidete dhidi ya dhulma za kijinsia.
Yeye hataki kuelewa ya kwamba mimi ni mlemavu na ngoja ile waiver ikuje, but haijawahi kuja. Juu mara nyingi watu wenye huwa wanatununulia ni watu ambao wanatoka kwa mashirika ambayo si ya kiserikali.
Are becoming more visible, are becoming louder, and I mean that in a very positive way. Women are owning their own stories, owning the space that they operate in, and which has really contributed positively to the movement.
Wanawake hawa sasa wamesimama kidete ili kupingana na dhulma za kijinsia. Nikiripotia TV47, jina langu ni Lina Musangi.
Nam, shukran Lina Musangi. Mtazamaji, tukiendeleza taarifa ambazo zinaangazia